Kwa nafasi kuwashukuru Site TV Online kwa namna mnavyoendelea kutuhudumia ndani ya mkoa wa Katavi. Na kimsingi nimefurahi leo mmekuja tuzungumze kidogo kuhusiana na masuala ya vifo vitokanavyo na watoto wachanga pamoja na wakina mama wajawazito. Na kama mnavyofahamu, na hasa wananchi wa mkoa wa Katavi na nchi kwa ujumla, na sisi Katavi bado tuna changamoto hizo za masuala ya vifo vya watoto wachanga na wajawazito. Ni kweli tuna changamoto hiyo ya vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga, na kimsingi kwa karibu miaka mitatu mfululizo vifo vimekuwa vikirenji kati ya vifo 50 mpaka vifo 56. Kwa mfano mwaka 2018 tulikuwa na vifo vya kina mama wajawazito 53, na kimsingi mwaka 2019 vilipungua kidogo, 53 vikawa vifo 48, na mwaka 2020 ambao tumemaliza hivi karibuni tulikuwa na vifo 56. Kwa hiyo utaona hali ya vifo inapanda na inashuka. Lakini kwa upande wa watoto wachanga vile vile bado kuna vifo ambavyo tunaendelea kuripotiwa. Kwa mfano mwaka 2018 huo huo tulikuwa na vifo 581, mwaka 2019 tukawa na vifo 448 vya watoto wachanga, na mwaka ulioisha 2020 tumekuwa na vifo vipatavyo 600 kama 13. Kimsingi na yenyewe hali ya vifo nayo inaenda kupanda na kushuka. Lakini niseme tu kama mkoa tumewekeza jitihada maeneo mbalimbali ambazo tunadhani jitihada hizi tukiungana pamoja na wananchi na viongozi wote tuliokuwa nao tunaweza tukavipunguza hivi vifo vitokanavyo na uzazi. Na niseme tu sababu za vifo ziko nyingi. Ziko nyingi sana ambazo zinasababisha vifo vitokee. Lakini sababu kubwa ambazo sisi tunaziona, moja, kuna sababu zinazochangiwa na jamii yenyewe ambako wakina mama wanatoka, na hasa swala la jamii kuto kuwasaidia wajawazito kuwahi vituoni hasa wakati wa kujifungua. Kwa unakuta mama anafika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya anakuwa tayari amekwisha kupoteza muda mwingi, labda kwa mkunga wa jadi au alikuwa anajaribu kujifungulia nyumbani. Hatimaye akifika kituoni inakuwa kazi kubwa sana kumrejesha, na hasa pale ambapo amepata changamoto. Lakini upande wa pili, zipo changamoto ambazo ziko kwenye ngazi ya vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, na hizi zinawezekana zikawa zinachangiwa na upungufu au uhaba wa watumishi ambao tuliokuwa nao, hasa wale ambao tunasema wana taaluma za kuweza kuwasaidia wajawazito. Lakini tunashukuru serikali inaendelea kuajiri watumishi. Hata sasa mkoa wetu umepata zaidi ya watumishi 63. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba pale ambapo kuna watumishi wachache basi wale wanaongezwa ili kuweza kusaidia na kuongeza nguvu. Sisi kama mkoa mwaka 2015 tulikuwa na jumla vituo 4 tu vinavyofanya huduma za upasuaji. Lakini sasa tumeongeza vituo vya upasuaji kutoka 4 mpaka vituo 11 sasa hivi. Kwa hiyo hiyo nayo inaongeza kasi ya kuweza kuwahudumia kina mama wajawazito na watoto wachanga, na hiyo itasaidia sana kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wachanga. Lakini vile vile bajeti ya dawa imeongezeka. Mwaka 2015 tulikuwa tunazungumzia bilioni 1 kama na nusu hivi. Lakini leo tunazungumza tuna zaidi ya bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya ununuaji wa dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba vifo hivi vya kina mama wajawazito na watoto wachanga vitapungua kwa sababu hivi vitu vitakuwepo katika vituo vyetu vya kutolea huduma.